Like I was like I never appeared, yani sijui nitaiputaje, nimerudi ni kama sijawahi kuwapo. So sasa mnitrust na mniamini na mlete content, mlete content. Kama uko na mambo zako unataka tulete kwa hii channel, niliwaambia na si ati nimesahau kuwaambia mpaka saa hii, channel si yangu, ni yenyu. So hi my guys, my queens and my kings, mko aje? Hope mko salama. It has been long, long. Hey, si nimewamiss aki guy. Hey, mpaka leo nikasema ai, hapana, this is too much. Oh. At least nimesema leo niwasalimie kidogo kwa sababu tumepoteanwa, but si mnajua tu kawaida ya life. Alafu zile maskando zilikuwa mingi mingi, so nilikuwa nataka ku clear the air at least tuanze upya sasa. At least tuondoshe hizo maskando, tuanze mambo ambayo yanafaa. So mmekuaje? Niambie hapo mmekuaje? Mi nimekuwa salama, challenges tu za life, but Mungu tu amekuwa mwaminifu kwa kila jambo. At least nimeuona mkono wa Bwana. I can't complain much. Although sasa mnajua venye maisha iko, si rahisi vile venye ilikuwa kitambo, but si tunaamini God. Wale wanaamini God huwa at least hata wakiyapitia mazito, Mungu pia anawapatia ushindi. Na in every challenge kuna kuanga na ka testimony. Najua mnajua hivyo, kuna kuanga na ka testimony. So mi sijakuwa na ubaya, at least nimekuwa salama. Ni venye tu nilisema kwanza, kuna mambo unakaanga tu kwanza unanyamaza. Hata ukikula ugali sana saa zingine inakulemea, unasema ah, acha nibadilishe kidogo. So kwanza unabadilisha life, unanyamaza saa zingine hutaki kusikika sana. At least ndio mambo tujue venye itakuwa. Otherwise nimekuwa salama. Tuliachana wakati ambao ulikuwa ni wa forgiveness, na nimekuwa sawa mimi. Niliwaambia ukiforgive at least roho yako pia huwa inapona na unaweza kumove on, kwa sababu sasa zile mauzito mingi zilikuwa kwa roho na mambo ambazo zingine zilikuwa zimeleta ni kama ile kukosana kukosana, at least sasa ziliisha. Sasa tuko salama, tunaendelea vizuri, tunafanya mambo vizuri na pia tunasaidiana 1 2 3 na wenzangu, kwa sababu niliwaambia hata kama tumeshikana, si kurudisha ile urafiki sasa ati ya nitaiita aje, sio ya boyfriend na girlfriend. Sitaki kuisema hivyo, lakini sasa ni ile sasa ya kufanya kazi, kila mtu ajilee kwa life. Venye sijui nisaidie wengine, nao pia kila wanajua pia nao wanisaidie, at least tusaidiane. Na imekuwa hivyo by the way guys, and it has been so so good. At least hata najua siku moja watakuja, ninaamini watakuja kwa channel. Hata kuna mmoja nina expect muone venye tunaendelea. Sahi sasa hakuna mambo ya mapenzi na nini. Tulisema sasa ni watu wamachue sasa. Watu sasa wafanye zile mambo ambazo zinafaa, watu waelimishane, watu wasaidiane. Hiyo mambo zingine za utoto na ujinga sijui na si hata mtoto tu anakuanga kwa tumbo, unamlea, ana grow, ana grow. Na venye ana grow ndio anaendanga tu akimature, anajua kile alikuwa anajua jana, anapata leo tena ameongezea. Kile ambacho hakuwa anajua, anajua leo. Kile ambacho alikuwa anafanya na utoto, anajua leo kutengeneza. Imekuwa hivyo by the way. So I think kama hatungepita sasa kwa hiyo challenge ama hizo mambo mingi tulipitia, hatungekuwa na ile sasa ugima, acha niseme ugima, that maturity ile sasa ya kujua mazuri na mabaya, kwa sababu si mnajua story yangu venye niliachwa, venye imekuwa. So unaweza patana na mtu unakuwa addicted mpaka unakuwa ni kama umekuwa mjinga wa mambo. So hizo story zote sasa zimeisha. Saa hii sasa ni business. Tunafanya business, tunaambiana sasa ni content gani, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hivyo. By the way, na imekuwa hivyo. Na mniamini, hata mkiona mtu kwa channel yangu, acheni kumchukia, acheni kuona like ni kama kuna kitu bado ako after. Hiyo mambo nimeipima, na ndio sababu nilikuwa nimenyamazia kwanza, hata mi nione Hivyo anasema ni kama kuna tumambo ataingisha ingisha hapo ndani, mnajua naongelea nani, but nakuambia kama kuna mtu ako na hii, at least hata yeye mkimuona, najua tu mtafurahia. Na ninajua tu kwa sababu he's a good guy, ni yule mtu mnaweza saidiana kwa mambo mingi, mambo ya business, kama ni hii content creating, hiyo ni mambo ako na ujuzi sana. So msichukie tu, saa hii msichukulie venye mlikuwa mnamchukulia. Ni ombi langu kwa sababu he's a good guy, ni mtu ambaye mnaweza saidiana tu kwa mambo mingi by the way, wacha ni put hivyo. Kwa sababu kama ni mambo ya kufungua channel na nini, amekuwa by the way, watu wengi wamepitia kwa mikono yangu na amewasaidia in fact. Kwanza nikienda tu nikiwa introduce ninawaambia huyu ni yeye alinionyesha. Ai, mtu kwanza anashtuka, anashindwa, kwani Suzie na wewe unakuanga aje? But by the way, amekuwa a help kwa watu wengine. So ni mtu ambaye saa hii ninaona hata yeye amekuwa mature. Yaani ameacha ile utoto, ameacha ile mambo tulikuwa nazo hizo madrama drama. Saa hii sasa ni kusaidiana. So guys, nataka kuambia I'm back like I was. Like I never appeared, yani sijui nitaiputaje. Nimerudi ni kama sijawahi kuwapo. So sasa mni trust na mniamini na mlete content, mlete content. Kama uko na mambo zako unataka tulete kwa hii channel, niliwaambia na si ati nimesahau kuwaambia mpaka saa hii channel si yangu, ni yenyu. So mlete, hii ni platform, at least mlete mambo mingi mingi ili tuweze kugrow hii channel, iache kunyamaza venye imekuwa imenyamaza. In fact imenyamaza mpaka mimi nina feel vibaya, but sasa nimewaambia nilikuwa nataka ku clear the air. Yani mambo tu kwanza zitulie, kwanza tuachane na hizo, sasa tuyagange mengine, na ninaamini hizo mambo zilikuwa huko mbeleni, siamini kama zitarudi kwa hii channel tena. So ni mambo zingine, tulete mambo mapya, tulete mambo mapya, watu wakuje wafanye ile sasa kutiana moyo, watu walete zile maybe unakuanga umepitia challenges mingi, na kuna mwingine pale amekufa roho, unaweza muweka roho, unaweza muweka moyo sasa aweze kuendelea and all that. Mambo mingi mingi, at least ndio tuweze kugrow, ndio tuweze kuendelea, tuache kunyamazia hii channel yetu hivyo. Si ndio guys? Najua huwa hamni let down, so please come back, na mimi nimerudi pia na sitawa let down tena. Naamini sasa Mungu atatengeneza mambo, Mungu atatuwezesha, tutasaidiana kwa mambo mingi, tutafanya mambo mingi pamoja na itakuwa hivyo. Alafu tu nitawaambia bado mahali nilipotelea sasa, mambo ambazo ninafanya ni kwa sababu sasa niko na mambo mingi mingi hivyo, na maybe kuna one of those things ambayo inaweza pia kukusaidia. So najua tu tutaelimishana, tutasaidiana, tushikane tu mkono, tuendelee pamoja, na ninaamini Mungu atatubariki. So kwa leo mimi sina mambo mingi ambayo nilikuwa nataka kuambia. Nilikuwa tu nataka kuambia I'm back. I'm back, I'm back again. Niko na ile sasa msukumo, ninasikia ai, sasa nataka kuendelea, sasa nataka nikanyange makubwa makubwa. Si hivyo ndivyo tunasema siku hizi. Naamini nyinyi ni watu wazuri. By the way, mmekuwa wazuri kufikisha hizo subscription ambazo tumefikisha ni kwa sababu ya mkono yenyu, na bado hata saa hii ninawaamini na ninawatrust. So naamini tutaendelea vizuri, tutafanya mambo mengi ambayo hatukuwa tumefanya there before. So guys, please endeleeni tu kusubscribe, muendelee kushare, muendelee kufollow na muenjoy kile ambacho tutakuwa tunawaletea. So ninawapenda sana my kings and my queens, na ninaamini tutaendelea pamoja. Mko karibu, karibu, karibuni sana, tuendelee pamoja, si ndio? So guys, you are most welcome. Asanteni sana. God bless you, God bless you, God bless you.